Alhamis. Katika kozi yetu huwa tunasoma siku 5 za wiki. Tunasoma Monday to Friday. Saturday na Sunday huwa tunapumzika. Kwa hiyo leo tumebakisha leo na kesho, alafu tuingie kwenye weekend. Ili nalieleza mapema sije mtu akasema hatujasema Jumamosi nimenunua bando. Bismillah. Ni saa 3:04. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Karibuni sana katika kozi yetu. Alhamdulillah, leo ni yaumul khamis au yaumul jumaa, kwa baadhi ya nchi imeshaingia. Alhamdulillah. Napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kwa kutujalia kuwa katika neema ya Uislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna uwezo wa kuanza klasi yetu. Tulikuwa katika utangulizi katika kozi yetu ya tajwid, tulikuwa tupo katika utangulizi, bado hatujaianza somo lenyewe, ila ni kwanza kila mmoja haifahamu hiyo tajwid tunayokwenda kuisoma, faida zake, lengo lake, dhumuni lake, kisha ndo tuanze pamoja sasa katika kitabu chetu cha tajwid. Leo tunamalizia kipande hicho, ilikuwa ni bismillah. Na share hapa screen, lakini ikiwa hauoni katika kitabu basi na imani unacho hichi kitabu na unaweza kukifungua hata katika simu yako, lakini nakishare hapa katika screen kitatokea. Bismillah. Ilikuwa tuko katika kusoma Quran kwa sauti nzuri, usomaji wa Quran kwa sauti nzuri. Hili ni jambo la muhimu sana. Quran,
Ugonjwa.
subhanallah, tusisahau ku mute mic sababu nakuwa najisikia hapa nimevaa headphone. So to mute mic zetu. Okay, kitabu kina share katika screen. Afwan, najitahidi niende slow sana. Kuna baadhi ya wanafunzi wameniambia, walimu, ukiingia tu anza hapo hapo. It means kwamba muda usiishe haraka, lakini ni afadhali tusome kidogo ila kieleweki. So insha Allah najitahidi kwenda kitaratibu, si kufanya haraka haraka mambo, tajikuta hata na mimi nalipua pia. So tuianze darasa letu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shasalimia, so sitoitikia salamu tena katikati. Kusoma Quran kwa sauti nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Quran kwa sauti ya taratibu yenye kiasi maalum, yenye mahadhi, yani kusema yenye mahadhi, hili ni neno la Kipemba sijui la Kimombasa, lakini iliyokuwa na cheo, sio kwa haraka, bali alikuwa akisoma Quran kwa sauti ya taratibu kiasi kwamba ingekuwa ndefu kadri inavyoonekana, yani ilikuwa sura japo ni fupi, lakini itaonekana ndefu. Okay. Alikuwa akisimama mwisho wa kila aya. Hii ni hadithi ya Abu Daud. Aliamuru watu wake wasome Quran kwa kupendeza. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ipambeni Quran kwa sauti nzuri, kwa kuwa sauti nzuri huipamba Quran. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Na akasema anayesoma Quran kwa sauti isiyopendeza sio katika sisi. Okay. Asiyesoma Quran kwa sauti ya kupendeza falaisa minna. So hii ni muhimu sana pia kwa Muislamu ambaye anataka kujifunza tajwid. Hichi ni kipengele muhimu na insha Allah tutakuja kujifunza mbeleni sauti. Insha Allah tutakuja kufundishana mbeleni. Kuna sauti utasikia tu inaitwa bayat, kuna sauti zipo aina nyingi sana. So sauti ya chini, ya katikati, ya juu, hizo ni aina za sauti. Nazo pia ni kozi ya tajwid, lakini ni ya mbele zaidi. Lakini kwa bahati mbaya, mara nyingi tunakuta watu wakisoma Quran kwa haraka na bila kubadilisha sauti zao, na hata tukisema bila hisia, yani hazingatii, hafeel kile ambacho anakisoma ndani yake. So hiyo haihitajiki.
Tunapaswa kuweka juhudi zote katika kusoma Quran kwa hisia nyingi kadri tuwezavyo. Jamaa anaeleza, je, umewahi kuswali nyuma ya imamu ambaye anasoma Quran kwa hisia? Subhanallah. Yani let's say ni mwezi wa Ramadhan huu, lakini actually kama yani kuna watu unakuta wanatoka mbali, anaenda kuswali msikiti wa mbali ni kwa sababu anataka kuenjoy tarawih. Sio kwamba ule msikiti unaswalisha haraka ndo naenda pale. Yani yuko tayari afunge safari. So umewahi kuswali nyuma ya imamu anayesoma kwa hisia? Kuna imamu akihama mji mpaka watu wengine na ule msikiti wanauhama kwa sababu ile feeling wanayoipata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika mwenye sauti nzuri miongoni mwenu, miongoni mwa watu wasomaji wa Qur'an, ni yule mdhaniaye kuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala unapomsikia akisoma Qur'an. So yani anaisoma kwa hisia mpaka muda mwingine unakuta mtu analia. Hadithi ni nyingi ambazo zinaelezea sharti la kusoma Qur'an kwa sauti nzuri, lakini vichache katika hivyo ninavyoweza kuwaeleza ni itunze sauti yako. Kimoja katika hivyo ni kuitunza sauti. Fanya vile ambavyo unajua kwamba nikifanya mazoezi haya, mfano namna ya kupata sauti nzuri mojawapo ni kufanya mazoezi ya kupumua. Okay? Vuta pumzi kwanza, jizoeshe pumzi. Tukisema soma Qur'an kwa sauti nzuri, tunaongelea tajwid. Cha kwanza kabisa tukisema soma Qur'an kwa sauti nzuri ni tajwid. Sio sauti nzuri it means wewe unaremba hata ambapo sio pa kuremba. Tajwid ndio sauti nzuri yenyewe. Kiraa chako kikinyooka, kwani wasomaji wangapi wanashiriki mashindano, sauti ndio nzuri, lakini unakuta anayeshinda anakuwa wa kwanza. Kwa nini kawa wa kwanza yule? Mbona hata alikuwa aghani? So tajwid ndio sauti nzuri yenyewe. Okay? Mazoezi muhimu ni kila herufi ukajitahidi ikatoka panapotoka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yani hicho kiusomaji unachokisoma hapo ni kwa sababu umesoma kitaratibu, sio hata sauti nzuri hujaremba kama Minshawi. Anasoma kwa tajwid na anasoma sauti nzuri. So mpaka uje uweze kuweka sauti nzuri, kwanza hakikisha kwanza mwanzoni umeweza tu kwanza kila herufi ukaipa haki yake. Ar-Rahmanir Rahim. Wallahi hiyo ni blessing, kwa sababu tu umesoma taratibu, yani hapo hujaremba chochote, lakini ndio sauti nzuri inavyohitajika. So cha kwanza ni hii tajwid, kabla hatujaja kuisoma hiyo namna ya kurekebisha sauti zetu. So hadithi nyingi sana zimeeleza juu ya usomaji, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafikia kusema asiyesoma Qur'an kwa sauti nzuri sio katika sisi. Can you imagine? Sio katika sisi. Subhanallah. So ni nani huyo sasa kama sio katika sisi? So Qur'an inatakiwa isisomwe kama unaongea, bali isomwe kwa sauti nzuri, na hapo ndo utaziona makhraji zake zinapotokea, yani utaiona ladha ya Qur'an. Na wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpongeza Abu Musa al-Ash'ari kwa sauti nzuri wakati wa usomaji wake. Abu Musa alisema, alimpongeza huyu sahaba wake. Alikuwa amesimama nyuma ya nyumba yake, huyu sahaba alikuwa akisoma, lakini sahaba akasema, lau ningelijua ulikuwepo hapo ningefanya sauti yangu kuwa ya ningeifanya iwe nzuri zaidi, kwa sababu yani uenjoy hapo. Hiyo ni kidogo, yani hiyo umeisikia hapo, hiyo ni yani hiyo niko tena nasoma tu juu juu, lakini ningejua basi ningeiremba zaidi. Sio ria hiyo, okay? Sio ria hiyo kwamba ningeiremba zaidi, yani ndio inavyohitajika. Sometimes ria ni kitu kidogo sana. Ukiogopa kutoa sadaka kwa sababu watu watakuona, hiyo ndo ria yenyewe. So ria ni vile ambavyo una react mbele za watu. Huenda ukitoa sadaka yaani unazuia usitoe kwa sababu nitaonekana, ndo ria sasa. Tena ria sio kwamba natoa mbele za watu. So inategemea ria unavyoiona moyoni mwako. So Abu Musa anasema ningejua ningeremba zaidi. Subhanallah. So Quran haihitajiki usome kama vile mazungumzo tu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik, no, bali irembe. Na tukisema hivyo tunaongelea mazingatio. Okay. Au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Tulisoma hiyo aya juu hapo, wajibu wa tajwid. Isome Qur'an kwa mpangilio.
Kwa sababu gani? Kumbuka kuwa Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hii imechukua pia sehemu ndefu, unaweza ukaipitia wewe, lakini kuna vidokezo hapa vya kukusaidia katika kujifunza tajwid, japo ndo hivi tunavyovifanya hapa ndani, lakini pia tutavisoma hapa. Na alhamdulillah katika kozi hii kuna naweza kusema ni kama gift. Vidokezo vya kusaidia katika kujifunza tajwid, anasema ni lazima utafute mwalimu wa Qur'an ambaye amesoma tajwid ili kukusaidia kisomo chako na kukukosoa. Tajwid haiwezi tu kujifunza kwa vitabu, yani na kitabu sitohudhuria, wakinipita nitapitia mwenyewe, kwa sababu mienendo ya mdomo wako na sauti ndiyo vinavyohitajika. Hivyo ndio muhimu zaidi. So ni mwalimu pekee anaweza kukurekebisha na kuhakikisha unatumia sheria kwa usahihi. Alhamdulillah. So katika kozi hii insha Allah tutakuwa na mwalimu mwingine. Hii alhamdulillah kusema ni mdhamini wetu amejitolea, Allah amlipe kila la kheri, pepo. Tutakuwa na mwalimu ambapo insha Allah nitahitaji pia, hili ni zoezi kwenu nyinyi, naomba sana baada ya hapa tufanye hivyo katika magrupu yetu hayo hayo, basi utume uko juzuu gani, kwa sababu tunasoma tajwid na imani Qur'an unajua kusoma, so andika juzuu iliyoko pale. Okay, assalamu alaikum, juzuu ya kwanza. Okay, juzuu ya pili, juzuu iliyofika. Ili naomba tulifanye baada ya hapa class, tukitoka tu mimi nitakumbusha katika chat. Insha Allah, kama sio wiki ijayo basi wiki inayofuata tutakuwa na tutapanga wanafunzi kidarsa. Yani ikiwa wewe upo juzuu ya kwanza basi na wengine kama 10, wanawake tu peke yao 10 kama 10. Hiyo klasi itakuwa ni muda wa saa 2 kamili mpaka saa 2 na dakika 40. Lakini kila siku watu 10 pekee, ambapo atakuwa akiwasikiliza sura katika ile juzuu iliyoko. Okay. So hii wengi sana ni klasi ya private, hii huwa ada yake inakuwa ni kubwa, lakini alhamdulillah tumeifanya pia katika kozi hii. Itakuwa ni tutapanga namna ambapo wewe uko juzuu, tunaomba tu iandike pale juzuu yako, and then so tutakuja kutuma maelezo kwamba watu 10 hawa insha Allah wao siku fulani, na wanaume ni muda fulani, wanawake ni muda fulani, so hawatakuwa pia katika sehemu moja. Hiyo ni klasi ya private, lakini insha Allah tutaifanya katika kozi hii. Kwa hiyo itakuwa tunasoma tajwid, mazoezi ya tajwid yatafanywa tena darasani hiyo siku yako ya darsa ya kusikilizwa na mwalimu sura uliyoko. Subhanallah. Hili siwezi kulielezea sana sababu actually yani katika kitu muhimu ni kile ambacho unasikilizwa wewe ulichokuwa unakisoma, sio tu kusoma peke yake. So taomba hilo tuandikiane sura ulioko, and then kama uko juzu ya kwanza, juzu amma, wote tutaanza tena juzu amma, tena sio nasi huku ulipokariri, tutaanzia amma suratul Naba, amma yatasaalu. Huko juzu ya pili tabarak, hatutaanzia mursalat, tutaanzia tabaraka alladhi. So mwalimu atakuwa anawasikiliza hii na mwalimu wake, na haina ada nyingine zaidi ya hii ambayo pia umeilipia. So muhimu sana, na insha Allah kama sitosahau basi hilo nitalikumbusha. So kidokezo cha kwanza ni mtu asikilizwe na mwalimu kabisa, unachokitoa je, kipo sahihi? Cha pili katika vidokezo vya kujifunza, fuata kitabu hichi tunavyokifuata. So hizi sheria tunazozitumia sasa hivi. Kingine cha tatu, sikiliza kanda za Qur'an za wasomaji. Hii muhimu sana pia, wanaosoma kwa ufasaha. Unaweza ukatafuta msomaji, wako wengi sana, wako wengi sana. Inshallah mmoja wao ni Muhammad. Inshallah nitawaandikia katika group baadhi ya wasomaji wako wengi. Website yao inaitwa www.reciter.org. So hii ukiifungua pia unapata wasomaji wengi wa Qur'an ndani yake. Na inshallah nitashare mashaf na nyie, nadhani wengi wanayo hiyo mashaf ambayo pia ukidownload kwenye simu yako kila sura inakuwa na msomaji. Okay? Wasomaji wako wengi ambao unaweza ukachagua sura hii nimsikilize kwa sauti ya msomaji fulani. So pia vidokezo vya Kusoma tajwid unaweza ukatumia njia hizo, lakini kubwa zaidi ni hii ambayo tunatumia kusikilizana mmoja mmoja darasani kama ilivyoelezwa pale. Tumia sheria unazojifunza kwenye sura ambazo tayari umezisoma na usihifadhi juhudi zozote kuhusu kukariri kwa. Okay, ukishafundishwa tajwid, fanyia mazoezi katika sura ambazo ulizihifadhi mwanzo. Okay? Usifate sana sura za mbele, zile sura za mwanzo kwanza zirekebishe makosa yake, kama Nas anza nayo kwanza kuirekebisha, Falaqi, Alhamd, Suratul Fatiha, and then ndo uje mbele sura za mbele. Rekebisha kwanza makosa ya nyuma. Mazoezi ya kurudia na okay. Maelezo ni mengi lakini Kiswahili cha GPT hichi. Alhamdulillah. So mpaka hapo ndo itakuwa ni mwisho wa utangulizi, imekuja mpaka hapa. Insha Allah leo tunaendelea katika tajwid na kitabu chetu katika sehemu ya kwanza kabisa pia imeandika tajwid. So hapa ndo tunakwenda kulianza darasa letu rasmi la tajwid. Tuifahamu tajwid ni nini tena? Tajwid kilugha inaitwa to beautify something, kukifanya kitu vizuri, kukifanya kitu vizuri, kurembesha, hicho Kiswahili pia. Lakini Kiswahili fasaha tajwid ni nini? Tumesoma kule juu, ukifanya kitu vizuri, ukikifanya kitu vizuri, hiyo inaitwa tajwid. Okay? Allah anampenda mja ambaye anapolifanya jambo analifanya kwa ikhlas, analifanya vizuri. Okay? Analifanya vizuri kisheria. So hiyo ni kilugha. Kiarabu kuna kilugha na kisheria. Tukisema kisheria sasa ni katika Quran. Tajwid kilugha kimtaani mtaani inatumikaje kukifanya kitu vizuri? Katika Quran ndio tunasema kisheria. Kisheria sasa katika Quran inatumikaje? I'ta'u kulli harfin haqqahu, ni kuipa kila herufi haki yake pamoja na maelezo yake ya asili, yani yanayostahiki. Ni kuipa kila herufi haki yake. Sasa hiyo ndio katika Quran, kila herufi kuipa haki yake. Tumeisoma mwanzo kabisa kule. Then umuhimu wa kuisoma tajwid hii hatujaisoma. Je, nikiisoma tajwid napata faida gani? Subhanallah. Vitu vya msingi, na hili ndio la mwisho hapa katika utangulizi. Naona bado ni utangulizi. Umuhimu wa kusoma tajwid ni mwingi sana, lakini moja baadhi katika hivyo kutokana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wasomaji wa Qur'an watakuwa katika kundi la malaika watukufu, ma'a safaratil kiramil barara. Siku ya Kiyama wakati watu wanahangaika, hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, anasimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, mjuzi katika kuisoma Qur'an atakuwa pamoja na kundi la malaika watiifu. Okay. Lakini walladhi yaqra'u al-Qur'an, na ama anayesoma Qur'an kwa shida, wala tata'ata fihi, huku anakuwa na kigugumizi, yani hawezi lakini anajilazimisha, hakati tamaa, lahu ajran, huyo anakuwa na ujira mara mbili. Yeye anapata ujira mara mbili zaidi ya yule anayejua, lakini Allah ndo mjuzi zaidi. Hii ni kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu upo tuseme ni positive, yani hutaki kuwaza kupungukiwa kwamba mimi siwezi basi niache. Hapana. Tena ukiwa hauwezi, Uislamu ndio unakupa mara mbili. Yani wewe unataataa, basi wewe unapewa ujira wa kusoma na ujira wa kutaataa. Ujira wako Allah anaujua, lakini hatusemi ni mkubwa zaidi wa yule wa mara ya kwanza. Yule umeshaainishwa ujira wake, lakini huwa haujaainishwa bado. Anapata ujira yeye mara mbili. It means wa kutata na wa kusoma kwa Subhanallah. Pia faida nyingine, utakuwa katika kundi bora. Hii ni hadithi ya Mtume. Ukitajua kundi bora ni kundi gani? Khairukum. Hii ni hadithi maalum sana ya Uthman bin Affan. Mbora wenu ni yule anayejifunza Qur'an na akaifundisha. So katika usomaji wa Qur'an pia faida zake ni hizi hapa. Kwa katika kundi bora la watu.
Mwenye kuisoma Qur'an mbora, akitajwa mbora ni huyu hapa. Subhanallah. Pia kuna thawabu 10 katika kusoma kila herufi. Umeisoma kwa kuipa herufi haki yake, una thawabu 10. Yaani hii ni certificate ya kuingia peponi. Hadithi ya Mtume Muhammad anasema mwenye kusoma herufi sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma herufi kutoka kwenye kitabu cha Allah atapata ujira na malipo hayo yatazidishwa 10 mfano wake. Akasema la aqul, sisemi kwamba alif lam mim, akaisoma aya alif lam mim, sisemi hiyo ni herufi, hapana. Akasema mfano kabisa anawatolea, sio hivyo, bali mtu tu akisema alif, hiyo ni herufi tayari, thawabu 10. Lam hiyo ni herufi, mim hiyo pia ni herufi, so thawabu 30 ndani yake. So hii ni kubwa zaidi kwa yule ambaye anaisoma Qur'an kwa tajwid. Na lingine kubwa, Qur'an itakupeleka peponi. Hili ni la mwisho. Yapo mengi sana faida za Qur'an, hata sio tu kwa yule msomaji, kwa wazazi pia. Wazazi wa mtu aliyehifadhi Qur'an, hadithi inasema watavishwa siku hiyo mataji katika mataji yanayong'aa kuliko hata mwanga wa jua. Naambia hii ni faida ya watoto wenu kuhifadhi Qur'an. So na wao pia, na bado watapewa uombezi wa kuombea watu siku ya Kiyama. Ndugu yako amehukumiwa kuingia motoni kwa kuwa tumehifadhi maneno ya Allah, basi kamchomoe kule. Tena sio mmoja. Maulama wakasema 70, wengine hadi 600. Wengi sana katika ndugu zako. So Qur'an itakupeleka peponi. Qur'an ni muombezi. Alhamdulillah, hizi ni faida za kuisoma Qur'an kwa tajwid. Alhamdulillah, na darasa la kwanza la kitabu hichi linakwenda kuanza sheria za nun na mim mushaddad. Hii ndio itakuwa darasa ya kwanza katika somo letu la tajwid. Lakini nilisema tusianzie hapa. Tulisema hatutoanzia kitabu hichi kwanza. Kitabu cha awali kuna darasa ambalo halijasomwa. Kitabu cha awali hichi ni kitabu cha awali, nimeplay tena hapa, nakuja hapo. Kitabu cha awali, darasa za mwanzo huku hatutoanza sijui kuvuta sijui kukaza, hizo ni darasa za awali. Ikiwa haujazisoma hizo basi ni taarifa mwalimu, nirudishe awali, mimi nitakupeleka kule inshallah, hakuna shaka. Lakini sisi tutaanzia katika hukumu za Hamzatul Wasl. Hapa fahamu, darasa la tajwid hakutakuwa na mazoezi mengi sana. Darasa ya awali ndio huwa unawekewa mazoezi mengi, lakini huku katika tajwid ni kanuni, unatakiwa kumeza kanuni, hesabu ya gawanya hii na hii na hii, unameza kanuni. Okay, hapa natakiwa nifanye njia, nitumie njia. So kumeza kanuni, huku unameza kanuni. So katika kumeza kanuni, hili ni jambo ambalo linachanganya sana ikiwa tu haujawa makini, maana sio mazoezi ndo mengi, bali unatakiwa umeze. Yani hili nitalirudia sana. Ikiwa ukazembea, kuna kanuni hujaimeza, baadaye tena tutakuwa tunakosoana katika usomaji. So tunaanzia hapa katika Hamzatul Wasl. Hii ni kanuni ya kwanza, tuianze leo. Naangalia katika message kama kuna jambo la ziada. Allahumma amin. Amin ya Rabb. Hii ya tukisema kusikilizana darasani, subhanallah, yani Allah tu atulipe pepo sote. Allah atulipe pepo sote, jambo ambalo yani ndo linahitajika zaidi, na insha Allah pia lina mwalimu wake. So naomba baada ya hapa kila mmoja asisahau hicho. Mimi naweza nikasahau, lakini nitakumbushwa na SMS yenu ikiwa mmoja tu atatuma pale juzuu fulani, juzuu, assalamu alaikum, nipo juzuu fulani. So hili na sisi tupate kuorodhesha wote kijuzu juzu kwamba hawa watakuwa siku fulani, hawa siku fulani, hawa siku fulani, japo tupate kila mmoja siku moja moja katika wiki. Hamzatul Wasl leo naomba sidhani nitaacha dakika 5 za mwisho au tuchukue tu kipengele kuianza hii darasa kwa kuwa hatujaanza siku zote. Hamzatul Wasl ni nini? Ni nini hii Hamzatul Wasl?
Sijui kwa nini kimewekwa kitabu ya awali. Yaani hii ilitakiwa iwe kwenye tajwid tena mwisho mwisho, sababu ni darasa ngumu kidogo. Hii nisikutishe, ni ngumu. Kwa hiyo jitahidi pia kufungua kichwa. Kunywa maji. Ni ngumu kanuni yake. Yaani kuna wanafunzi tu wa private, lakini utaambia hapo umesomaje hapo? Ah, hivi ni nini unaniambia? Ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ya kusahau. Sio ngumu kwamba haishikiki, ni kusahau. Unaweza umetoka hapa tena umeshashika simu, umeshika kitu kingine, hii nayo inatoka. So inahitaji mazoezi pia wakati unasoma Qur'an. Hamzatul Wasl ni nini? Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Hichi kitabu chake kiko kwenye process za Kiswahili, bado hakijapatikana. Anasema Hamzatul Wasl huwa inapatikana mwanzoni mwa neno. Kwanza kanuni yake ya kwanza, Hamzatul Wasl maana yake hilo neno ni la Kiarabu, Hamzatul Wasl. Usio kasema Hamza baba yake ni Wasl, ya Hamza ni umechukulia Kiswahili, hapana. Hamza ya mwanzo. Hamza ya mwanzo, Hamzatul Wasl inaitwa Wasl, maana yake ni mwanzo, tangulia, wasl tangulia, so kuwa mwanzo. Okay. Hamzatul Wasl, hamza ya mwanzo. Na so kanuni yake ya kwanza, shika kanuni yake, huwa inakuwa mwanzoni kabisa mwa neno, unaikuta mwanzoni, inakuangalia pale kabla hujalianza hilo neno, na inakuwa bila haraka yoyote. Haraka, tukiongelea haraka tunaongelea irabu. Kiswahili ni irabu. Irabu za Kiarabu ziko tatu: fatha, kasra, dhamma. Fathatain, kasratain, dhammatain. So inakuwa bila hizi hapa wala sukuni, hautokuta iko na hizi hata siku moja. So inakuwa bila irabu, empty. Lakini the way it's written, namna unavyokuta inaandikwa katika Quran, namna unavyokuta inaandikwa, utakuta imewekewa haka ka alama juu, alif imewekewa hako kamkato juu. Hako kamkato sio irabu, bali ni kialama cha kukufahamisha hey, yule jamaa yuko hapo. So kuwa makini kufahamu kanuni yake, anasomwaje hapo. Okay. So hii ni alama tu, wala sio dhamma hii. Hiyo ni alama, lakini haina irabu yoyote. So utakuta imeandikwa hivyo katika mashafu nyingi tunazozisoma sisi. Ukikuta hivi inaitwa Hamzatul Wasl. Hamzatul Wasl, hili jina lirejee sana. Hamzatul Wasl, namna ya utamko, namna ya utamkwaji wake au namna ya usomwaji wake. Anasema namna ya kuisoma Hamzatul Wasl ina njia mbili. Hamzatul Wasl usomwaji wake ina njia mbili. Ya kwanza kurukwa, kusomwa, aidha ikasomwa au ikarukwa. Kusomwa au kurukwa ina njia mbili namna ya utamkaji wake, kusomwa au kurukwa. So kuna muda unaisoma hiyo Hamzatul Wasl, kuna muda unairuka hiyo Hamzatul Wasl, kama anavyoelezea hapa mbele katika mabano. Sema Hamzatul Wasl, arahisisha hapa. Njia ya kwanza kusomwa. Wakati gani inasomwa Hamzatul Wasl? Leo tutaisoma tu utangulizi, kesho ndo tuianze yenyewe. Anasema Hamzatul Wasl, ikiwa msomaji ataanza kusoma mwanzoni mwa neno lililoanza na Hamzatul Wasl, hapo Hamzatul Wasl lazima itamkwe, lazima isomwe. Ikiwa msomaji, if the reader starts reading from the word starting with Hamzatul Wasl, so Hamzatul Wasl shall be pronounced. Ikiwa msomaji ataanza kusoma katika neno lililoanza na Hamzatul Wasl, yani ndio iko mwanzo, so Hamzatul Wasl lazima na yenyewe. So unaona, usio kaona haina irabu, ni iache. Umeikuta mwanzo ndio ujue sasa inatakiwa isomwaje hapo, bado hatujaianza. And then ikiwa msomaji, mfano wa hapa useme alhamdulillah, alhamdulillah, Hamzatul Wasl ipo mwanzo. Hii ya mwanzo huku inakuwa ni Hamzatul Wasl. Okay, alhamdu. So kwa nini ni a, tutakuja kujua, lakini hapo umeona iko mwanzo na imesomwa. Lakini ikiwa msomaji ataunganisha maneno, ataunganisha neno ambalo limeanza na Hamzatul Wasl, Mfano, hili ni neno limeanza na hamzatul wasl. Hamzatul wasl hii hapa. So ikiwa msomaji ataunganisha neno lililoanza na hamzatul wasl na neno lingine, yani kuna neno liko nyuma hapa, hili ni neno lingine na hili ni neno lingine. Ukikuta hivi, sio kasema ni neno moja, hii ni sentensi tena, sio neno moja. Tuelewane hapa. Hili ni neno na hili ni neno. Nini kitakufahamisha hili ni neno, hili ni neno? Kwamba hapa kuna hamzatul wasl, kwamba hili ni neno na hili ni neno. Okay? So msomaji akiunganisha neno la kwanza limeanza na halijaanza na hamzatul wasl, neno la pili ni na hamzatul wasl. Ukiunganisha hivi hapa hamzatul wasl inarukwa, au utaisoma hamzatul wasl direct, utakuja huku mbele na utairuka hamzatul wasl. So kwa ufupi, hamzatul wasl inasomwa ikiwa mwanzo, inarukwa ikiwa katikati. Inasomwa ikiwa mwanzo, inarukwa ikiwa katikati ya maneno mawili. Hii ni kanuni ya hamzatul wasl. Hii nitakuwa nimeeleweka hapo. Darsa muhimu ya hamzatul wasl insha Allah tumeanza nayo katika kozi yetu, lakini hii ni utangulizi tu, kichwa chake cha habari. Bado dakika 5, so kama kuna swali kwa muda huu, ahlan wa sahlan, karibu sana. Swali linalohusiana na Quran, tajwid na chochote katika Quran. Hamzatul wasl nitakuwa narejea hapa ili tuifahamu. Inaitwa hamzatul wasl, haina nini? Alama zake ni nini? Alama za hamzatul wasl. Ukiulizwa alama za hamzatul wasl, sharti inakuwa mwanzo, alama ya kwanza. Ya pili alama yake ni nini? Niambie. Ya pili alama yake ni nini? Ina alama mbili. Haya, hilo ni swali nimeulizwa. Kama kuna swali pia kwenu, karibuni sana. Mimi nimemaliza hapa kwenye hamzatul wasl na utangulizi tumeumaliza. Yeah. Alama yake ya pili haina haraka. Nahau ni kitu tofauti na tajwid. Yeah, nahau ni kitu kingine. Nahau yenyewe inailinda lugha ya Kiarabu. Nahau inailinda lugha ya Kiarabu. Tajwid inailinda Qur'an. Wasomi wakasema al-arabu bila nahwu kataamu bila milhi. Kiarabu bila ya nahwu ni kama chakula bila chumvi. So it means tunaweza tukasema sasa na hivyo Qur'an bila tajwid ni kama mboga bila chumvi, haina ladha. Lakini hii ni zaidi tena. So Kiarabu kinalindwa na tajwid, kinalindwa na nahwu, lakini Qur'an inalindwa na tajwid. Ni tofauti kabisa. Na imani hakuna maswali na muda wetu sisi umesimama, umeishia hapa. Oh, maswali yapo. Sorry. Ukhti Fatima Shaaban, tunaruhusu ku unmute kwa yoyote mwenye swali. Tusema tutapeana sekunde 5, ikiwa hauja unmute basi mwingine anaweza aka unmute.
Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Naam, karibu brother Qasim. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, brother Qasim.
Ya, ningependa kuulizia kwa nini ikaitwa Hamzatul Wasl lakini alama yake kuashiria ikatumika alif na sio hamza yenyewe.
Yeah, mashallah, swali zuri sana. Kwa nini imeitwa Hamzatul Wasl wakati alama yake ni alif? Yeah, hili swali hebu tulijibu na liwe ndio la mwisho kwa leo. Subhanallah. Kuna mtu unaona amekaa kwenye upepo sana, kwa kwangu pia kwa masikioni huku inaniumiza. Ngoja ni mute wote. Okay. Kwa nini imeitwa Hamzatul Wasl na alama yake ni ya alif? Kweli hili swali sijawahi kujiuliza, ila leo limeulizwa hapa. Tofauti ya alif na hamza ni nini kwanza? Tunakuja hapo. Tofauti ya hamza na alif. Ukiongelea alif, Alif kazi yake ni kuvuta. Alif kazi yake ni kuvuta. Tuwe makini, alif ni kuvuta. Ukiongelea hamza, hamza kazi yake ni kuweka sauti. Nasikika? Afwan, nasikika? Okay. Hamza kazi yake ni kuweka sauti. Alif kazi yake ni kuvuta. So tukiweka herufi hapa, hii ni ba, labda tutasema ba. Alif haisomwi, inafanya kazi ya kuvuta. Okay. Lakini hamza kazi yake ni nini? Hamza kazi yake ni kuweka sauti. Lakini hamza na alif mara nyingi utazikuta zimeandikwa pamoja. So imeitwa hamzatul wasl hii kwa sababu yenyewe pia inaweka sauti. Kwa sababu yenyewe inaweka sauti hiyo alif hapo. Okay. Imeitwa hivyo kwa sababu inaweka sauti. Alif, kazi ya alif haiweki sauti. Alif kazi yake ukiikuta tu yenyewe kama yenyewe, ima uivute. Okay. Kazi yake ni kuvuta, labda iwe inarukwa pia, baadhi ya sehemu haisomi, lakini kazi yake alif ni kuvuta, hamza ndo kuweka sauti. So hii haijaitwa alif, imeitwa hamza kwa sababu kazi ya hamza nayo ni kuweka sauti. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, nadhani nitakuwa nimejibu. Tusimamie leo hapa. Dakika zetu 40 tumezimaliza. Wengi sana wanatamani tuongeze dakika, lakini 40 khairul kalam ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni machache na yenye kujitosheleza. Unajua dakika 40 ni nyingi sana. Assalamu alaikum. Afwan, ilinitoa kidogo hapa. Ya lazima iwe na hicho kidude. Je, ikiwa mwanzo inasomwa au je, ikiwa mwanzo inasomwa au inategemea na neno? Ya, ikiwa mwanzo direct inasomwa, haitegemei na neno. Ya dakika 40 zinatosha kabisa ili liwe endelevu, na alhamdulillah na imani ndio nitakuwa ninaeleweka zaidi. Tusimamie hapa, na imani nitakuwa nimejibu maswali na kesho insha Allah tutaendelea. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.